Okay, Bwana Yesu asifiwe sana. Majina yangu ni Apostle Daniel HM. Na hudumu na kanisa la Maximum Healing Outreach Ministry. Tuko hapa Githurai 45 roundabout. Unapofika hapo kuna stage ya kwenda Ruiru. Tuko nyuma yake. Kwa hivyo ukifika tu roundabout ya Githurai 45 Nairobi, piga tu simu utakujiwa na asha wetu, utaletwa kanisani tukaweze kuabudu pamoja na Bwana wa mbinguni atakubariki. Kanisa letu basi ni Maximum Healing Outreach Ministry, na tunashukuru Mungu kwa sababu ya uwezo huo na neema hiyo ambayo ametuwezesha katika kumtumikia Bwana Yesu. Niko na ibada katika kanisani kwetu ambao ni siku ya Wednesday na siku ya Friday ya one on one, ambao tunaanza saa 3 ya asubuhi kila Wednesday na Friday mpaka saa 9. Inapofika pale saa 9:30 tunakuwa tumeingia katika ibada kuu ya ukombozi na uponyaji. Kwa hivyo uko pale, kuna mambo ambayo unapitia, mengine ambao hujui ni nini ambacho utakalolifanya, basi naomba ukaribisha kanisani kwetu tuweze kushauriana na wewe na tukaweze kubarikiwa pamoja, na ninaamini ya kwamba Bwana wa mbinguni ataenda kukubariki na kukutenda mema katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Nimeoa, niko na jamii, tumebarikiwa na mtoto pia. Kwa hivyo ni jamii ambayo imebarikiwa. Kwa hivyo unanipata ukiwa wapi? Chukua tu namba yangu ya simu nipigie ili nikaweze kukupatia mwelekeo zaidi ya kunipata kanisani. Na kanisani kwetu hakuna fedha ambayo unahitaji kulipa ili ukuje kanisani. Kila ambacho unafanya ni kupepa sadaka ya hiari ambao ungependa kutoka kwa madhabahu. Kwa hivyo kuniona mimi one on one ni free of charge, hakuna kitu ambacho unacholipishwa mtazamaji wangu, katika jina la Yesu. Wacha tuombe tunapoingia kwa neno, kisha nitakupatia namba yangu ya simu na utabarikiwa. Baba, kwa jina la Yesu, mfalme wa falme, na kutukuza kwa sababu ya siku ya leo, na naomba Bwana uinuliwe na utukuzwe Jehova Jireh. Baba, ninakushukuru kwa sababu ya yote Bwana anayenipata katika siku ya leo. Anaposikia neno hili lako Mungu, ninaomba akabarikiwe na wewe na akainuliwe na wewe. Naomba Bwana akafunguliwe na macho yako Jehova Jireh ya ndani, akaweze kupata ufahamu kupitia kwa neno lako Mungu wa mbinguni, maana neno lako ndiyo uzima wa milele katika maisha ya mtu wetu. Baba, ninakushukuru na kuinua mtakatifu mwenye uwezo na mwenye nguvu, uinuliwe na utukuzwe daima kwa jina la Yesu. Bwana, naomba unitumie kama chombo napoleta neno hili Bwana kwa ajili ya watu wako Baba, itokane na mapenzi yako kwa jina lako Yesu Kristo tunaomba na hata nakushukuru. Sema amina mahali uliko, uko South, uko Kenya ama outside Kenya, basi karibu kwa ibada. Namba yangu ya WhatsApp ambao wale wako outside in Kenya ni 07 17 35 8579, na wewe ambao uko Kenya unaweza piga namba hii 0795 41 0791, 0795 41 0791, ama ya WhatsApp 0717 35 8579. Hizo ndio namba ambao utanipata nazo unapopiga anytime, namba hiyo inapatikana na inakuwa kwamba uko tayari kuhudumiwa kwa jina la Yesu. Ukinikuta sio mimi nimechukua simu, basi uelewe ni mke wangu anachukua simu. Siku ambao tunapeana Asha achukue ni siku ya Jumapili peke yake, masaa ya ibada, kwa sababu ya kwamba uweze kuleta watu kanisani. Kwa hivyo karibuni tukaweze kushiriki neno na Bwana wa mbinguni atakubariki. Na siku ya leo nataka kuongea kuhusu umuhimu wa kujenga madhabahu ya Mungu. Umuhimu wa kujenga madhabahu ya Mungu. Nikianza kusema ya kwamba madhabahu ni nini? Madhabahu ni mahali ambapo pamejengwa kwa ajili ya ibada ya Mungu. Ni madhabahu ya Mungu, mahali ambapo kumetengwa kwa ajili ya kutoa dhabihu zetu, kwa ajili ya kufanya ibada. Ibada si kwenda tu kanisani, ibada ni kutoa dhabihu, ama kwa njia nyingine kupeleka sadaka yako. Hiyo ndio kufanya ibada na Mungu. Kwa hivyo unapoenda katika madhabahu ya Mungu, hapo ndipo unapata nguvu. Kwa hivyo nataka kuongea kuhusu umuhimu wa kujenga madhabahu ya Mwenyezi Mungu.
Maana watu wengi huwa hawajengi madhabahu, na ndio unakuta kwamba vita kwao zimekuwa juu. Ndio unakuta kwamba watu wengi saa hii imefika kipindi ambacho watu wanauana ovyo ovyo. Imefika kipindi ambacho watu wanajitoa uhai wenyewe. Imefika kipindi ambacho watu wamekuwa na uovu. Ni kwa sababu ya nini? Watu wameondoka kwa kujenga madhabahu. Watu wengi wamekataa kujengea Mungu madhabahu, lakini shetani ako mbioni na kuinua madhabahu yake. Kwa hivyo mpendwa mtazamaji wangu, wewe ambao unanipata siku ya leo, nataka uelewe ni kwa nini unafaa kujengea Mungu kwa madhabahu. Maana watu wengi wanaposikia kwamba kanisa linajengwa, wao wanaondoka. Wanaposikia ya kwamba kanisa liko na hitaji fulani, wao wanaondoka. Ni kwa sababu ya kutoelewa kwa nini basi unafaa kujenga madhabahu ya Mungu. Hebu tuingie katika kitabu cha Hagai, mlango wake ni wa kwanza kuanzia aya yake ni ya pili. Maandiko inasema hivi: Hagai akasema, Mwenyezi Mungu wa majeshi asema hivi, watu hawa wanasema kwamba wakati wa kuijenga upya hekalu langu haijafika. Na hivyo ndivyo mpendwa mtazamaji wangu, watu wengi wanasema hata sasa ya kwamba hata wakati huu wachungaji uelewe, maana ni wakati wa COVID-19. Lakini shetani achaona wakati wa COVID-19, yeye bado yuko mbioni. Nilikuwa naangalia yule msichana ambao alikuwa askari aliyeweza kuua wanaume wawili. Ukiweza kufuatilia yule msichana vizuri, utakuta kwamba alijikuta ameua. Hakupenda kuua kwa sababu shetani yuko kazini kuinua madhabahu yake. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni vizuri mpendwa mtazamaji, tukaweze kumjengea Mungu wetu madhabahu. Madhabahu hayawezi yakakuwa na nguvu pasipokuwa na sadaka. Kwa hivyo Hagai mtumishi wa Bwana akaambia watu hawa ya kwamba wajenge upya madhabahu ya Mwenyezi Mungu. Lakini hao watu wakaanza kulalamika wakisema ya kwamba huu si wakati wa kujengea Mungu madhabahu. Na ndio unakuta watu wengi leo hii wanapoambiwa tujenge madhabahu wanaondoka kanisani, wanaenda kanisa nyingine jirani ambao ni kanisa imejengwa. Lakini hata kama imejengwa bado iko na mahitaji. Hakuna siku kanisa itaisha mahitaji, kwa sababu wakati kanisa limejengwa bado linahitaji kwa ajili ya kununua vyombo, bado linahitaji kwa sababu ya kurembesha kanisa hilo. So kanisa haiwezi kaisha mahitaji vile kwako hakuwezi kukaisha na mahitaji. So mpendwa mtazamaji, ni vyema kumjengea Mungu madhabahu. Ni watu wengi hawaendelei kimaisha kwa sababu ya kwamba maisha yao hakuna mahali fedha zao zinahusika na Mungu. Hawawezi wakaaminika kumjengea Mungu wao madhabahu. Hebu sikia mstari wa 3 vile inasema, lakini Mwenyezi Mungu ameniambia mimi nabii Hagai, je, ni sawa kwenu kukaa katika machumba yenu ya kifahari hali hekalu langu ni magomvi matupu? Hivyo ndivyo nakuta watu wengi leo hii wanachenga manyumba makubwa. Ni nani ambao umewahi ona akifanya fundraising kwa sababu ya kujenga nyumba yake? Hakuna hata mmoja. Na unakuta mtu amejenga ghorofa mpaka 8 kwenda juu ama 10 mpaka 20. Kuna ghorofa ninaona ikiwa mpaka 24. Lakini huyo mtu aliyejenga hiyo nyumba ukimwambia ni mara ngapi amejengea Mungu madhabahu, hata speaker hakuna kanisa la Mwenyezi Mungu. Hata microphone hakuna katika madhabahu ya Mwenyezi Mungu. Hata wanasiasa wale ambao tunayewaona sasa hii tukiwaita kanisani watakuja kwa ajili ya kukuja kuleta mambo na siasa kanisani, si kwa sababu ya kuja watukuse Mungu wao. Ndio mimi nasemanga kwamba akikuja kanisani kwetu akae kule nyuma kama mshirika yeyote, maana yeye si special kuliko wengine. Kila mtu ni the same hapa duniani. Akikuja kanisani hata kama ni rais wetu akae pale nyuma, tumalize ibada aenda, kama ni kuongea na watu ongea pale nje, si kanisani kwetu. Kwetu hakuna hiyo kazi. Maana hiyo ndio imefanya mpaka madhabahu ya Mungu yamedharauliwa, kwa sababu tunaangalia bahasha, tunaangalia kama wachungaji, kwa sababu sijui ni umaskini, tunataka tuabudu wanadamu kwa ajili waweze kutusaidia. Wacha tumwaminie Mungu kujenga madhabahu. Mungu akiamua chenge madhabahu yake hata kama ni miaka 100, wacha chenge hivyo, maana ni yake, siyo yako. Ni nini mchungaji nakusumbua? Kazi hiyo ni yake, si yako. Kama wale washirika uko nao watachenga madhabahu, wachana na wao.
Kuna siku yao Mungu atadili na wao, kwa sababu kazi yako ni kuwafundisha. Lakini tusinamie watu kwa sababu ya kwamba watusaidie. Hapana, that's not our work. That's the work of God. Afanye vile anataka. So hawa watu wakaanza kulalamika, sio wakati wa kujenga madhabahu. Maana ni kwa sababu labda kipindi hiyo ilikuwa ni wakati kama huu wa COVID-19. Wakati tangu corona ilipoingia, kuna watu hata hawajui kanisa la Mungu linalipuaje. Kuna watu hawajui hata hiyo kanisa kuna stima inalipuaje. Hata kuna wengine hata hawaendi kanisani leo. Lakini hebu nikuambie, hiyo yote unaofanya ni vizuri, lakini maandiko yanasemaje? Hebu jiulize, ni vyema unavyofanya, unakimbilia nyumba ya kifahari ili nyumba ya Mungu umeiacha ikiwa magovi matupu, wakati kwako umeweka makateni kila mahali. Je, kwa Mungu kuna kateni yako hata kwa dirisha? Je, kuna kile ambacho umenunua kanisa la Mungu? Wakati unajenga nyumba ya kwako ama unajenga nyumba ya kwenu, je, kwa Mungu kuna mahali ambapo unahusika kujenga nyumba hiyo? Maana watu wengi wanapata fedha asiwasaidii. Watu wengi wananipigia simu wananiambia, nabii wa Mungu, hebu tuambie kwa nini tunapata pesa hatusaidii. Na shida sio pesa, shida ni wewe mwenyewe. Mimi hapo hakuna mapepo huwa ninakemea, maana sina hiyo time ya kukemea mapepo. Na kwetu hakuna vile unaweza kuja na mapepo simame pale, because it's the church of deliverance. But kuna mapepo mengine si ya kukemea, maana umeyaleta mwenyewe. Kama huwezi ukaaminika kumjengea Mungu madhabahu, unahitaji madhabahu gani ya kutetea wewe kama Mkristo? Kama devil worshippers wanajenga madhabahu kwa ajili ya vile watamaliza watu, je, wewe kama Mkristo umejenga madhabahu ya kukutetea wewe? Hebu niambie, hebu angalia kwa barabara ni kwa kina nani wanakufa na ajali wengi kama sio Wakristo? Umeiona mlevi akigongwa barabarani? Hata mmoja. Mniambie mlevi gani umeiona akigongwa na gari kwa barabara? Kwa sababu ya kwamba yule mtu amejenga madhabahu kwake, ambao katika ufalme wao. Lakini sisi kama Wakristo hatuhitaji kujenga madhabahu. Lakini hiyo ndio maana unakuta kwamba maisha yetu wapendwa hayaendelei. Unapata pesa asitusaidii. Si kwamba pesa ndiyo shida, sisi ndiyo shida, maana hatutaki kujenga madhabahu ya Mwenyezi Mungu. Mstari wa 5 nasema hivi. Sasa nasema hivi, Mwenyezi Mungu, fikirieni kama mnafanya sawa. Nyinyi mumepanda mbegu kwa wingi, lakini mmevuna vidogo. Mnakula lakini hamshibi, mnakunywa divai lakini hamtosheki, mnavaa nguo lakini bado mnasikia baridi, mnafanya kazi mshahara wake huwa kama umetumbukishwa katika mifuko iliyotoboka. Na hii ndio unakuta kwamba watu wengi tunapata pesa, ndio tumeachiliwa kazi, lakini hata baada ya kupata zile pesa hakuna kitu tunachofanyia. Labda tunaweza kulipa tu nyumba, hata nyumba tunaanza kulipa nyumba kuanzia date 15 na mshahara tulilipwa tarehe 5. Nyumba tunachelewa kulipa, wengine tunakuta hata miezi miwili hatujalipa mpaka 3. Ni kwa sababu ya nini wapendwa? Ni kwa sababu tumeacha kujengea Mungu wetu madhabahu. Madhabahu ya Mungu yamekuwa baridi. Wengine tulifurahia kwa sababu serikali imefunga kanisa, ya kwamba ili tukaweze kula sadaka. Wewe endelea kukula hiyo sadaka kabisa, uendelee kabisa kukula. Wewe usiende kanisani, endelea kukaa. Lakini masaa na majira yanakuja, my brother, utajua ya kwamba kile ulikuwa unafanya ulikuwa unakosea na utakosa moto wa kukutetea. So maandiko yanasema ya kwamba mulitarajia vingi lakini mkavuna vichache. Ni kwa sababu ya nini? Wakati tunapopata fedha zetu, wakati tunapopata mafuno yetu, tunaweka katika mifuko yetu. Hakuna mahali tunamuhusisha Mungu. Na ndio unakuta kwamba hata fungo la 10 watu wengi ni wezi. By the way, 90% ni wezi kanisani. Wezi. Lakini wakipata mtu pale nje ameiba, wanampiga mawe. Hao Wakristo tu, si watu wa dunia, watu wa Kristo tu wanapiga mawe waue, na wenyewe ndio wezi. Wenyewe tu ndio wezi. Maana kwa Mungu ndio wanaiba. Afadhali yule anaiba kule nje, maana kule nje atasamewa. Lakini kama unaibia Mungu mwenyewe, nani atakusamea? Na Mungu ndio kusamea. Umeibia Mungu mwenyewe. Lakini ukipata mwizi ameiba ng'ombe, ameiba gari, ameiba nini, unataka kuua. Na wewe mwenyewe unafaa kuuawa kwanza, kwa sababu wewe mwenyewe ni mwizi. Haleluya. So maandiko yanasema ya kwamba je, mnafanya vyema mnapofanya kukimbilia nyumba zenu za kifahari?
Na kama kuna mahali ambapo kuna shida ni kanisa za Pentecostal. Hizi kanisa tunasema za kiroho ndio kuna shida kabisa kubwa. Maana wale watu tumejazwa na roho, tunaongea na ndimi mpaka tumesahau si kila kitu na ndimi. Hebu nikwambie leo, sio kila kitu my brother my sister ni ndimi. Kuna vitu ambao zinahitaji kufanya matendo. Ni msikiti gani umeiona umejengwa na mabati? Kanisa za Mungu zimejengwa na mabati mpaka miaka 10, miaka 20 bado iko kwa mabati, miaka 30 bado iko kwa mabati. Na watu wako pale wanasema haleluya hosana. Which kind of hosana? Kama huwezi ukajitolea kujenga madhabahu ya Mungu. Ndio maana unakuta watu wengi wanakufa na magonjwa yasiyokuwa na tiba, kwa sababu watu hatutaki kujenga madhabahu. Napomaliza neno hili kwa sababu ya muda, mstari wa 7 inasema Mwenyezi Mungu wa majeshi asema hivi, fikirieni kama mnafanya sawa. Kwa hivyo ningependa nikwambie siku ya leo mtazamaji wangu, je, vile unavyofanya kutojenga madhabahu ya Mungu unafanya sawa? Unapokisikia kanisa la Mungu linajengwa unaondokea, je, unafanya sawa? Wakati ambapo unasikia kanisa la Mungu linanunua spika, unaondoka unaenda kanisa lingine, ama unakaa kwa nyumba yako, je, unafanya sawa? Wakati ambapo unasikia kanisa la Mungu linaendelea kuinuliwa, unaondoka, bado unafanya sawa ama unafanyaje? Ningependa nikuache na challenge siku ya leo ya kwamba ni vyema kumjengea Mungu madhabahu. Vile unaweza penda nyumba yako ionekane vizuri, hebu tufanye ya Mungu kwanza ionekane vizuri. Vile unasikia aibu wakati nyumba yako hujaiweka vizuri vitambaa, unakuta kwamba wageni wakikuja unakimbia kuharakisha kuitengeneza vizuri. Hebu tuangalie vizuri pia kushughulikia nyumba ya Mwenyezi Mungu. Wakati nyumba ya Mungu tunaona kwamba haipendezi, basi pia vile vile Mungu hapendezi nazi. Mungu hawezi akapendelea kutubariki. Kwa sababu maandiko yanasemaje? Basi mnijengee madhabahu ili nikaweze kufurahia niwabariki. Kwa nini tumekosa kubarikiwa wa Kristo? Ni kwa sababu tumeondoka kujenga madhabahu ya Mungu. Tunaendelea kuendelea na maisha yetu. Kila mtu anajitahidi vile ataweza kununua plot, lakini hakuna anayejitahidi vile anaweza kujengea Mungu kwa madhabahu yake. Watu wengi hata wanasiasa wenyewe wanajitahidi vile watatunulia majeneza, wanajitahidi vile wanatunulia makaburi ya halaiki. Wakati corona ilikuja, mliona vile walijitolea. Niliona magavana wanasema tumetoa hii shamba kwa sababu ya kwamba tu, watu sijui zilikuwa zinaitwa nini hata sikumbuki. Hizo makaratasi hizo za kufunga watu wa COVID-19 waliokufa. Governors ndio walijitolea kununua hiyo. Lakini wewe jiulize, wewe governor, je, ni mara ngapi umewaitoa kiwanja kwa sababu ya kanisa la Mungu lijengwe? Ni mara ngapi umewainunua spika kwa sababu ya watu wa Mungu waokolewe? Wewe ambao unanipata siku ya leo, mtazamaji wangu, uwe mkubwa uwe mdogo, katika fedha zako ni mara ngapi umewahi husika kwa ajili ya kujitahidi vile utachengea Mungu wako madhabahu? Wewe unang'ang'ana vile utachengea mama yako, vile unachengea baba yako, unang'ang'ana vile utajijengea nyumba yako mzuri, lakini ni mara ngapi umeng'ang'ana kwa ajili ya kujenga nyumba yako ya Mungu? Ni mara ngapi umeng'ang'ana ukisaidia watu ambao ni watoto wako vile wataishi maisha mazuri, lakini ni mara ngapi umewahi jitahidi vile unaweza kufanya nyumba ya Mungu ikae vizuri? Hiyo ndio maana tumekuwa katika hali ya shida. Hata kwa corona hii imekuja inamaliza watu. Sometimes ni vyema tuulize ni wapi sisi tumeenda kinyume na Mungu. Maana corona hii imeinuliwa, ni madhabahu imeinuliwa. Hii corona iweze kuingia katika ulimwengu mzima. Ni madhabahu yanazungumzwa nyuma ya corona. Lakini wewe je, kuna madhabahu yako umeinua ya kukulinda na corona? By the way, barakoa itatusaidia. Na si yuko against na barakoa. Wewe vaa hata ukitaka mbili hata tatu, wewe vaa. Hata ukitaka 10 wewe vaa, bora kama zinaingia. Lakini uelewe ya kwamba kando na barakoa, Mungu umemweka wapi? Umeweka wapi Mungu unapotumia hiyo barakoa? Je, umemweka nyuma ya buti ama bado yuko mbele yako? Maana wakati mwingi tumesahau Mungu, tumeweka kila kitu nyuma ya Mungu, lakini mambo yetu tumeweka mbele na mahitaji yetu hakuna siku itaisha. Ni mara ngapi basi kutoka uzaliwe ulipata wazazi wako wanafanya bado wanafanya hiyo mambo na mahitaji, na we bado umezaliwa, umekuwa ukiwa bado umeanza bado na we mahitaji, basi kwa nini haijaiisha?
Mahitaji haitawahi isha, mpendwa mtazamaji. Anakuta kwamba kanisani mingi tunapoenda tunasikia tu kanisa hili linataka kufanya kitu fulani, tunatoroka tunaenda. Ukisikia kanisa la Mungu linalipwa hautahusika. Wacha nikuambie, unafanya hayo ni kwa sababu ya kutojua. Wakati wa mwisho mpendwa, tutakuwa na kilio kikubwa kwa sababu ya kwamba Mungu tulimsahau, tuliwacha nyumba yake ikaharibika. Nyumba za Mungu ndio za mabati, na mabati ni mzee. Lakini nyumba ya mtu, hakuna nyumba ya mtu imejengwa nyumba ya mabati ya mzee, hakuna. Hakuna. Kila mtu anataka kujenga nyumba mzuri, lakini za Mungu peke yake. Na ndio tumejaa, tuko wengi. Unakuta kanisa iko na watu 1000, 2000, 100,000, lakini nyumba ni ya mabati na ni ya mabati mzee mzee. Lakini msikiti unajengwa na mtu mmoja, mpendwa, nikwambie. Msikiti unajengwa na mtu mmoja ama wawili, hawata shida watano. Lakini sisi Christian tunajenga kanisa mwaka huu tunaingia mwingine, na ndio unakuta kwamba tuko na mahitaji yasiyokuwa na mwisho. Wakristo ndio tunakufa ovyo ovyo kwa sababu ya kwamba tumeacha kujengea Mungu wetu madhabahu. Naomba kumalizia nikisema hivi, ni vyema tumjengee Mungu wetu madhabahu ili yale madhabahu yakaweze kupata nguvu ya kututetea sisi. Watu wengi mpendwa, tumekosa mahali pa kukimbilia kwa sababu hatuna madhabahu. Unaweza kuwa uko kanisani, lakini kama husiki kujenga hiyo kanisa, kama husiki kununua vyombo, kama husiki kulipa hiyo nyumba, wacha nikwambie, madhabahu hayo hayawezi yakakutetea. Maana madhabahu yanapata nguvu kutokana na dhabihu unayetoa, yanapata nguvu kutokana na sadaka unayetoa. Lakini kama husiki kujenga hiyo madhabahu, na kuambia hata tukiombea mpaka tukuwekea miguu, tunafanya kazi bure. Nasema hivyo nikisema kwamba kanisa letu ni la ukombozi, lakini si wote wamekuja pale wamefunguliwa. Hapana, nisikudanganye. Mtu anakuja hata akiwa mgeni, anakuja anafunguliwa, lakini yule mwenyeji bado ako na shida yake. Sio kwamba Mungu amekataa kumjibu maombi yake, hapana, lakini yeye amehusika nini kufanya hiyo kazi ya Mungu? Amehusika. Siku moja mama mmoja alikuja kanisani, alikuwa mgonjwa. Mungu akaniuliza, mwambie mke aende aguse kile kitu ambacho amewahi nunua akaleta hii kanisa. Nikamwambia enda ununue kile, enda uguse kitu ambacho umewahi leta kanisani. Hakuna hata kitu, hata curtain hakuna. Sasa hakuna vile ningemwambia, maana niliambiwa aguse kitu yenye amenunua. Kwa hivyo ni vyema mtazamaji wangu ukaweze kujenga nyumba ya Mungu, na Mungu wa mbinguni atakubariki. Hata kama uko na uwezo wa 100, simama na hiyo 100. Kama uwezo na 10, nunua hiyo 10, nunua hata kama ni maua. Hiyo 10 bob ni vyema kusimama naye. Bora tu usikae mbali kulipa nyumba ya Mungu. Usikae mbali kusimama kwa sababu ya kujenga madhabahu ya Mungu. Maana hiyo ndiyo njia peke yake tunaweza fanikiwa. Maandiko yanasemaje? Mnijengee madhabahu ili nishuke pale niwabariki. Kwa hivyo kama hujajenga madhabahu, unangoja ya nani basi iweze kukubariki? Naomba kumaliza ibada hapo. Na niseme kwamba Bwana akubariki. Na Roho wa Mungu aingie ndani yako akufundishe kwa ajili ya kwamba kaweze kumjengea Mungu wako madhabahu. Wewe ambao uko pale hujaokoka, rudia maombi ya nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, nadhubu dhambi na makosa siku ya leo. Uniweke huru Bwana Yesu. Futa jina langu kwa kitabu cha mauti na uandike jina langu kwa kitabu cha uzima wa milele. Kuanzia leo nimekataa shetani na kazi yake. Kwa jina la Yesu sema amina. Uko pale basi nakukaribisha kanisani kwetu Maximum Healing Outreach Ministry. Tuko hapa roundabout ya Githurai 45. Kifika pale piga simu yangu ya 0717358579 ama 0779540791. Kifika pale utakujiwa stage. Wednesday na Friday ndio tuko na ibada ya one on one na ukombozi na uponyaji mpaka saa 12 ya jioni, na Bwana wa mbinguni atakubariki na atakutenda mema. Kwa hivyo hii Wednesday usikose na utabarikiwa. Uko pale basi, uko mgonjwa, kuna mambo ambayo unapitia, ungependa niombe na wewe, unipate kwa hiyo namba. Naomba nimalize ibada nikiomba tukaweze kubarikiwa katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu nakushukuru kwa sababu ya mtazamaji wangu amenipata siku ya leo. Bwana, yote amesikia sauti Mungu, ninaomba ukamfundishe kutoka na Roho wako my Father. Maroho yote ya kusuidia watu Bwana kujenga madhabahu yako na yakemea katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Na achilia neema na nguvu zako my Father za kujenga madhabahu yako ili Jehova kaweze kutuokoa na mitego yote ya ibilisi. Katika jina la Yesu tunaomba na hata na kuamini. Bwana akubariki na kutenda mema. Tukutane katika ibada ya kesho.
Na nitaingia Facebook masaa mengine, na Bwana wa mbinguni atakubariki na atakutenda mema. Shalom, shalom. Ukitaka kunipata Facebook yangu ni Apostle Godfrey Daniel Msanii, hiyo ndio Facebook yangu page, ama Apostle Daniel Official, that's also my page. Na Bwana wa mbinguni atakubariki na atakutenda mema na atakufanikisha katika jina la Yesu. Shalom, shalom.